Jamani, asanteni sana na nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Pia kwenye hospitali yetu, kituo cha afya. Kwa hiyo nimekagua kituo hicho, nimeona kinaenda vizuri, kazi zinaenda vizuri. Nimezungumza na wananchi wanaopata huduma, wanafurahia huduma, lakini kina mama wakaniambia ni kweli huduma zinaenda vizuri, lakini sisi bado tunaenda mbali kwa ajili ya kujifungua. Kuna jengo la huduma ya mama na mtoto ambalo bado halijakamilika. Vifaa vimeshafika vyote vya kutosha, fedha ya kumalizia imefika, ila nimegundua kuna uzembe wa watu wachache tu. Mheshimiwa diwani alininong'oneza akaomba msaada niweze kuwasaidia. Nimewaambia na nimewapa wiki moja kuanzia kesho, na maana tarehe 16 mwezi wa 10 kazi zote kwenye kile kituo ziwe zimekamilika na wakina mama waanze kupata huduma pale ndani ya mwezi huu wa 10. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, katika maelekezo ambayo ametupatia, mojawapo ni kuhakikisha kwamba hakuna kifo cha mtoto wala mama wakati wa kujifungua. Amesema anataka sifuri vifo, labda kile ambacho hakika Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kitokee, lakini sio kwa uzembe na sio kwa kukosa huduma, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na wanawake wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma. Sasa ameelekeza huduma zisogezwe kwa wananchi, lakini ziwe bora na zitolewe kwa wakati, na kuhakikisha kwamba wanawake wote wanaoshiriki kwenye mchakato huu wa kujaza taifa letu basi wafanye mchakato huo wakiwa na amani na eneo salama la kuweza kujifungulia na kuweza kupokelea watoto wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.